But by every word that proceed from the mouth of God.
Amen.
Amen.
Kwa sababu ya muda wacha nikimbie kiasi. Kabla ifike hapo, amkishabatizwa, Roho Mtakatifu anashuka juu yake. Amen. Na anasema, this is my well beloved son. Amen. Baada ya ubatizo amepelekwa jangwani akaombe. Usisahau tuongea kuhusu a winning heart. Baada ya kufunga for 40 days and 40 nights, sasa ametokea. Naye mwenye kujaribu ndiye huyu anatokea. Amen. Anaanza katika hayo majaribio, nime classify like in three levels. Anaanza na level ya kwanza ambayo kabla Yesu apelekwe jangwani, Mungu alinena juu yake. Na anamwambia kama wewe ni mwana wa Mungu. Kumbuka baada ya ubatizo heaven opened. Amen. Na ikasema huu ni mwanangu. Sasa shetani ametokea anamwambia kama wewe ni mwana wa Mungu na umekuwa na hii njaa for 40 days, fanya haya mawe yawe mkate. A winning heart. Maybe niguze kidogo hapa. Wakati mwingine tunafikiria when we pray and fast hakuna majaribu. Hallelujah. But the Bible says very clearly, baada ya kufunga na kuomba ndio majaribu inakuja. Kuna mtu anasema, Pastor, mimi siku hizi nashangaa sana, nikikaribia Mungu sana ndio shida ziko mingi. Let me tell you, zitakuwa mingi, maana lazima uende level ingine. Kuna kazi, kuna ministry ilikuwa na mngojea Yesu. Hallelujah. Na kwa hiyo baada ya maombi ni lazima shetani angejaribu asiingie. We are talking of a winning heart. We must win every battle in the mighty name of Jesus. Hapa hatuna watu watakaorejea nyuma. Our daughters and our sons, I am here to declare in the mighty name of Jesus, lazima mshinde vita ya ujana. Hallelujah. Na hata ukiomba na ufunge vita itokee, usisahau wewe ni zaidi ya mshindi katika jina la Yesu Kristo. Someone can say a good amen. Nilikuwa naona it was like authority tested. Ni kama alikuwa anajaribiwa mamlaka ambayo Mungu amenena juu yake, huu ni mwanangu. Ni kama ilikuwa inajaribiwa. Na ni lazima angeshinda hiyo majaribu. Sababu anaambiwa, if you are command. If you are the son of God, Brother Jinjo, if you are a son of God, so you command this stone to become bread. Someone can say a good amen. But I thank God because our heart, mioyo yetu haijachafuliwa. Moyo wa Yesu haukuwa umechafuliwa. Maana alimwambia, Bwana asifiwe. Alimwambia, it is written, a man shall not live by bread alone. Maybe niongee kwa upole kiasi ndio kila mmoja wetu aelewe hii. Shetani angetaka kuchafue moyo, ndio kile unajua ukisahau. Someone say a good amen. Haujaipatana na watu huuliza mtu maswali kama 40 kwa dakika moja. Umeshaipatana wao? Unatoka wapi? Hii ni masaa ngapi? Kwa nini wewe umevaa hivi? Hii mfuko wako uko nini? Nani amepatana hao? Na katika yale maswali hauwezi jibu hata moja. Na mwishowe unakuwa mateka wa huyo mtu. Amen. Amen. Lazima tuinuke, tuchunge mioyo yetu isichafuliwe. Kwa sababu kama haitachafuliwa, hata shetani akisema wewe nani alikuambia unaweza kufaulu? Hii hapa biashara zimefunguliwa na zinafungwa. Amen. Nani alikuambia utakaa kwa hii plot? Kwanza hiyo mnaomba usiku. Nani alikuambia? Unamwambia it is written. Pahali Mtakapokanyanga mujichakulie ama munyakue, patakuwa kwenu. Hata unaweza mwambia hii plot inaweza kuwa yangu. In Jesus name. Amen. Mimi nimeona mtu anakodisha kwa plot na baada ya miaka 10 anainunua. I have seen it. Na si mbali Githurai. Anakodisha plot, anakaa kwa hiyo plot, but after 10 years anaambia mwenyewe anasema nataka kuuza. Anaambia muuliza mwenyewe unauza pesa ngapi? Anampatia. Utukufu wote umrejee Bwana. Usikubali moyo wako uchafuke, maana ukichafuka utaingia in confusion. Hata ile unajua hautakuwa unaijua, na utaingia katika shida za mwenye kutaka uingie mashidani. May the Lord bless us. May the Lord see us through. Tusimame na miguu yetu tutangaze ushindi wiki hii. Oh, ramasakatarabaganda rikatayadabazanda. Ninawatuma na ushindi, ninawatuma na ushindi, ninawatuma na ushindi. Pahali mliambiwa hamutaweza, wiki hii katika jina la Yesu mwatokea na uwezo wa Baba. Pahali mliambiwa hamutafaulu, wiki hii katika jina la Yesu na mafuta niliyotiliwa na wanenea muingie hapo tena, na mutatokea na ushindi wa Bwana. The winning heart, the winning heart, the winning heart, the winning heart. Yesu hakukubali kuchafuliwa, nasi mukirejea pahali umekuwa, msikubali kuchafuliwa. Simameni na neno la Bwana, maana Bible inasema halitamrejea bure, halitamrejea bure, halitamrejea bure. Lazima litatimiza kile aliliambia ama alipanga lije litimize. Shanda maganda mamo reko sotorobodiba. Inua huo mkono wako. Kama we ni mgonjwa upokee uponyaji. Kama we ni mdhaifu upokee nguvu. Kama kuna mambo unapitia na unahitaji ukombozi, inua huo mkono, unamuinulia Bwana. Ripakabagandama reko sotoribagande rikatayadabazanda lokote yarababoria riantana mashakaraba. Naangamiza kila kazi ya shetani, naangamiza kila mipango, naangamiza rikoposhataraba rikatayadabazene, mipango yote ya ibilisi naiangamiza katika jina la Yesu Kristo. Magonjwa na maradhi hamuna nguvu tena, hata ugonjwa wa korona twatangaza mizizi yako twaing'oa, msingi wako twauharibu katika jina la Yesu Kristo. Twateketeza kila mipango ya shetani, kila kazi ya ibilisi twaiteketeza na moto wa Roho uchomeke sasa. Lakatabaganda, kila minyororo ikatike in the mighty name of Jesus. Repokode bagande rikatayaba. I declare the healing, I declare the salvation, I declare the deliverance in the mighty name of Jesus. Father, do it for your glory. Father, do it for your glory. Na ijulikane Baba uko uhai, na ijulikane mkono wako si kiwete, ijulikane masikio yako husikia. Rikatabagando riantaya reba. I give you praise, I give you honor, and I give you all the glory. Tuamini pamoja. Baba, nakushukuru kwa nafasi hii na lile neno umetuzungumzia mchana wa leo, na nena uponyaji kwa yule ambaye hata anatazama kwa TV, na naongea hali ya uponyaji, iwe ni macho, iwe ni moyo, iwe ni mwili. Oh, I declare the healing power in the mighty name of Jesus. Wanaoteswa na shetani, natangaza mateso kufika mwisho, mioyo yao ifanye upya. Oh God, renew the spirit of their mind, renew their heart, oh God, and enable them to guard their heart in the mighty name of Jesus. Baba, tenda Kwa utukufu wa jina lako. Asante kwa sababu wanyoosha mkono, wanyoosha mkono, wanyoosha mkono kwa huyu ndugu ama dada aliyefika mwisho wake. Baba, wanyoosha mkono na kuwatokea mwanzo mpya. Confusion yaondoka, giza yaondoka katika jina la Yesu. Ningetaka niombe na mtu ambaye anasema anatamani apeane maisha yake kwa Yesu Kristo, moyo wake ufanywe upya, kuwe na agano jipya. In the name of Jesus. Omba hivi nyuma yangu. Baba, katika jina la Yesu, napeana moyo wangu na mawazo kwako. Ninaomba uniokoe, unikomboe na utumwa wa shetani, na kutoka leo moyo wangu wa kuamini. Asante kwa kuniokoa. Nawe shetani, hauna haki na hauna mamlaka juu ya maisha yangu, maana damu ya Yesu imeniosha na imenitakasa, na mimi ni kiumbe kipya, na ya kale yameisha, na sasa nimeokoka. In Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name. May the Lord bless you. May the Lord see you through. May you have a great week. May you have a great week. May you have a marvelous week. Kuondoka kwenu na kurejea kwenu kubarikiwe. Mbarikiwe mjini na hata mashambani. Uzao wa tumbo zenu Bwana awalinde na awakinge. In Jesus' name.